Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Alhamisi, juma la 28, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, ambapo leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, askofu na shahidi. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, sura ya kwanza aya ya kwanza na aya ya 3 hadi ya 10, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 11 aya ya 47 hadi ya 54. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanasheria, ole wenu kwa kuwa mwajenga maziara ya manabii na baba zenu ndio waliowaua. Basi mwashuhudia na kuziridhia kazi za baba zenu, kwa kuwa wao waliwaua, nanyi mwawajengea maziara. Kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama, nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa misingi ya ulimwengu, tangu damu ya Habili na damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki. Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Alipotoka humo, waandishi na Mafarisayo walianza kumsonga vibaya na kumchokoza kwa maswali mengi, wakimvizia ili wapate neno litokalo kinywani mwake. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Taifa la Mungu, leo katika sehemu ya maandiko matakatifu tunamsikia Yesu akiwakemea walimu wa sheria. Yesu anawakemea kwa sababu ya unafiki wao wa kujifanya kuwa na heshima kwa manabii na watu wema waliofariki kwa kujenga makaburi yao na kuyapamba, lakini mioyo yao haiko tayari kuwasikiliza manabii walio hai wanaowaletea habari ya wokovu, wala kupokea na kuishi ule ujumbe waliohubiriwa na manabii hao. Badala yake wanazidi kuwawinda ili kuwaua na hata kuweka sheria na kanuni zinazowazuia hata wale wanaotaka kuwa na imani juu ya manabii hao ili wajipatie wokovu. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 23 aya 29 hadi 30, Yesu anapowakemea walimu wa sheria anasema, ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, wanafiki, mnajenga makaburi ya manabii na watu wema, mwasema kama tungaliishi nyakati za wazee wetu, tusingalishirikiana nao katika mauaji ya manabii hao. Yesu anatambua kuwa licha ya walimu hao kujipamba kwa unyofu wa nje, nia yao na mioyo yao imejaa chuki na kisasi. Yesu alitambua wazi kuwa badala ya hao walimu wa sheria kujishusha ili wawe wanafunzi na kumsikiliza nabii wa Mungu, yaani Kristo mwenyewe, wao wanamwinda na kutafuta makosa katika yale anayosema ili wamwangamize kwa nia yao ovu. Nini tunajifunza katika somo hili? Mosi, kuepuka kuishi maisha ya unafiki. Kama Mkristo ninapaswa kuishi uhalisia wa maisha. Kile nilichobeba moyoni ndicho ninachopaswa kukionyesha mbele ya watu. Tuepuke kuwa watu wa kuwapamba watu na huku kwa ndani tunawalaani na kuwachafua kwa kila namna. Tukiishi maisha ya kunafikiana, hatuna tofauti na hao walimu wa sheria walioyajenga makaburi ya manabii na kuyapamba huku wakikinzana na ujumbe ule walioletewa na manabii hao. Mbili, tusiwe kikwazo kwa wengine kupata wokovu au mafanikio. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu anawakemea walimu wa sheria kwa kuficha ufunguo wa mlango wa maarifa. Walimu hawa wanaamua kwa hiari yao kutokupata maarifa ya kimungu, kwani wanamkataa Kristo aliye hekima ya Mungu, kama Mtume Paulo anavyotuambia katika waraka wake kwa Wakolosai ile sura ya 2 aya ya 3 kwamba ndani yake Kristo zimefichika hazina zote za hekima na elimu. Kumbe iliwabidi wajishushe wawe kama wanafunzi ili waweze pata hekima na ufahamu. Hata hivyo walitunga sheria nyingine na kuwashurutisha watu, hasa wale walioonekana kuwa na imani kwa viongozi na walimu wa imani. Wapendwa, Katika mazingira yanayotuzunguka, tuepuke kuwa vikwazo na vizuizi kwa wale wanaoamua kufuata njia ya unyofu na wokovu. Mara nyingi tunapoona wenzetu wanaenda kinyume na sisi, tunaamua kutafuta njia mbadala ya kuwazima au kufifisha jitihada zao. Sivyo tu, kama kiongozi au waajiri, mara nyingi wale tuliowaajiri tukiona wamefanya kitu cha maana katika kile tulichowapatia, tunaona wivu na kuanza kufifisha jitihada zao, kwani tunaona maslahi yetu yanaendelea kufifishwa, bali wale tunaowasaidia wanazidi kuimarika zaidi. Daima wajibu wetu kama Wakristo, tunatakiwa tuwasaidie na kushirikiana nao ili wao pia wakue kiroho hata kimaisha. Tukumbuke Yesu anatuonya akisema, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule ambaye yaja kwa sababu yake. Rejea Injili ya Luka sura ya 17 aya ya kwanza. Hivyo tumwige Yohane Mbatizaji anayesema, basi hii furaha yangu imetimia, yeye anabudi kuzidi, bali mimi kupungua. Hii tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 30. Yohane akung'ang'ania, bali airuhusu Kristo azidi kuwa maarufu na kufuatwa na wengi, akitambua kuwa wote wanafanya kazi ile moja ya wokovu. Walimu wa sheria hawakuwa tayari kujishusha ili kupoteza hadhi na heshima waliokuwa nayo. Waliangalia maslahi yao binafsi, lakini pia walipambana ili maovu yao yasije yakawekwa wazi na yule aliye ukweli halisi. Taifa la Mungu, jambo la tatu, tunaalikwa kukemea maovu yanapojitokea. Tusiyafumbie macho maovu yanayotendeka katika jamii na mazingira yanayotuzunguka. Kristo anawakemea waandishi na Mafarisayo kwa sababu ya uovu waliokuwa wakiufanya nyakati zake. Haidhuru ilihatarisha vipi maisha yake. Hata sisi pia ni mwaliko kwetu kukemea maovu hasa pale yanapojitokeza. Tutupilie mbali tabia ya kupamba uovu ili usionekane ni uovu, hasa pale unapotendwa na rafiki zetu, wakubwa zetu wa kazi, viongozi wetu na kadhalika, kwa kuhofia juu ya maslahi yetu binafsi. Tukinyamazia uovu huo wanaowatendea wenzetu, ipo siku hao watatutendea huo uovu hata sisi. Ulimwengu na familia nyingi kwa sasa zinateseka na kuumia kwa sababu ya maovu machache yaliyopuuzwa na kubezwa na watu wenye mamlaka na nafasi ya kuonya na kuyakemea. Tujifunze kwa Kristo aliye kielelezo cha kukemea maovu, hasa yale yanayotendeka, haidhuru yametendwa na nani, kama yeye alivyowakemea walimu wenye mamlaka. Wapendwa, leo Mama Kanisa ametuwekea kumbukumbu ya Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, askofu na shahidi. Mtakatifu huyu alizaliwa mwaka 35 na alikuwa mwanafunzi wa Yohane. Mtakatifu huyu alisimamia mafundisho ya kweli na kuelekeza njia sahihi kwa Wakristo. Mtakatifu huyu alihukumiwa kifo kipindi cha utawala wa Mfalme Trajani kwa sababu aliendelea kukiri na kuisimamia imani ya Kanisa Katoliki. Hivyo kitendo hicho kilimfanya auawe mwaka 108 kwa kutupwa kati ya simba wenye njaa. Kumbe askofu huyu aliyekufa kifo cha ujasiri mkubwa wa imani atufunze na atupe hali ya kuwa na ujasiri wa kusimamia imani na ukweli katika nyakati za sasa, hapo itakapotubidi kupata udhia. Tumwombe Mungu ili kwa maombezi yake tuweze kuwa vielelezo bora kwa utumishi wetu. Pia tuweze kuishi uhalisia wa maisha kwa kuweka uwiano wa maneno na matendo yetu. Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, utuombee. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Christian Katushabe Johni wa shirika la misionari wa damu azizi ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Hawa ndio wale